Fanya maamuzi ambayo hayajatoka kwako. Sihitaji kuongoza vile ambavyo mimi sijapata maelekezo kutoka kwako. Aligundua siku alipofanya maamuzi ya kutokwenda vitani wakati wa vita, wakati ingetakiwa vitani, yeye akaamua kubaki nyumbani. Alipotoka nje ya alipopanda juu ya dari kwenye kasri lake la kifalme, akamwona mwanamke, akamtamani, akazini naye, akafanya uhuni naye, na baada ya kuwa amezini naye, yule mwanamke akabeba mimba. Ili kuficha ule ushahidi, ikabidi amuue mume wake. Kwa akafanya dhambi mbili, akazini, lakini pia akaua. Ni kwa sababu alifanya maamuzi ambayo hakuambiwa na Mungu afanye. Alifanya maamuzi ambayo alikuwa mazingira ambayo hakutakiwa kuwa. So kuna vitu ambavyo ukivifanya ikiwa sio maelekezo ya Mungu, my friend, utaharibikiwa. Bwana apewe sifa. Kuna maamuzi ukiyafanya kwa akili yako mwenyewe, my friend, unatafuta uangamivu wa nafsi yako. Ndio maana Daudi, mwimbo wanampenda, kwenye Samueli sura ya pili moja, Samueli wa pili sura ya pili, sura ya pili sura ya kwanza, Daudi ilikuwa before hajafanya jambo lolote, before hajaenda kupigana vita kwa na jeshi lolote na maadui, alikuwa akimwambia Mungu maswali haya, waga nayapenda sana. Anamwambia Mungu, ni upandie mji wowote? Mungu anamwambia upandie. Swali ya pili,